TV na mimi ni Ima Eze. Tuko mahali hapa Visegese Kigodi ambapo kunazinduliwa kisima ambacho kimefadhiliwa na huduma ya GNN, na mahali hapa viongozi wako wanaendelea kutoa maoni tofauti tofauti, lakini wananchi pia wameweza kufika mahali hapa na wameweza kushiriki uzinduzi na kufurahi na bashasha. Na mahali hapa viongozi, mkurugenzi akiwakilishwa na kiongozi wa mipango kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mahali hapa Kisarawe Visegese Kigodi amekuwepo mahali hapa, lakini tunaye diwani ambaye pia ameshiriki kwa uzinduzi wa kisima hichi ambako eneo hili lilikuwa ni changamoto kuweza kupata maji katika eneo hili, lakini watu wameweza kufurahi kuweza kukipokea hiki kisima. Nitakupeleka kwa watu wachache ambao wataweza kuzungumza machache kwa ajili ya kisima hiki na
Maneno hayo machache, naomba niseme asanteni sana
mmeweza kuweza kuzinduliwa vizuri kwenye kisima hiki, na tunao baadhi ya kiongozi ambaye ni kiongozi wa mipango, labda nikupeleke hapa uweze kuzungumza. Mheshimiwa, na kisima kimezinduliwa hapa, mmekipokeaje kisima hiki kutoka kwenye huduma ya GNN?
Ndio, ni sahihi. Kisima tumekipokea vizuri, ni kwa sababu kimeweza kuwahudumia watu wasiopungua 800,000 ambao walikuwa na changamoto ya maji. Kwa hiyo tumekipokea vizuri, tunawashukuru sana wawekezaji na tunawaahidi kwamba tutaiendeleza miundombinu hii ili iwe endelevu na wananchi waweze kunufaika.
Na mmejipangaje kwa ajili ya kutunza kisima hiki ambacho viongozi taasisi hii wameungana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kuhakikisha kwamba wanatatua matatizo yanayowakabili wananchi mahali hapa Kigodi?
Kisima hiki kama nilivyozungumza awali kwamba tutakitunza na tumejipanga kwa maana ya tutaitumia serikali ya kijiji kuja kukagua mara kwa mara, kuangalia changamoto mbalimbali zinazokabili hiki kisima ili changamoto zile basi tuweze kuzitatua kabla hazijawa tatizo kubwa. Tunaamini kwamba kama kutatokea na hitilafu ndogo imejitokeza leo, tukiwahi kuitibu haraka au kuitatua changamoto hiyo, basi tutakuwa kisima chetu ni kizuri na imara zaidi.
Mungu akubariki sana. Kwa nafasi yako ni
Mimi ni afisa mipango halmashauri ya wilaya.
afisa mipango halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, afisa mipango. Labda niongee kidogo na diwani, niongee na diwani wa eneo hili la Kigodi.
Ameniambia pasta,
Mheshimiwa diwani yuko mahali hapa eneo la Kigodi ambaye ameshiriki kabisa uzinduzi wa kisima hiki, na unasemaje juu ya wafadhili hawa ambao wameleta neema kwenye kijiji hiki cha Kigodi?
nimeona mkono wa Bwana kwa kweli. Kwanza ni mshukuru sana Mungu kwa ajili yao, lakini pia niendelee kuwashukuru sana wao wenyewe kwa uamuzi wa kufanya juhudi, kwa sababu unaweza ukaombwa usitoe, na halikuwa kusudio lao kukutana na changamoto hii, lakini hii ni maana kubwa sana. Kama ulivyoona watoto hawa kina mama walivyofurahi, ni kwa sababu kuna uhaba mkubwa wa maji, lakini pia kwa kweli juhudi zao ziendelee, bado nawashukuru sana.
Na taasisi hii ya GNN imeungana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kutatua baadhi ya matatizo yanayowakabili wananchi hapa. Nini maoni yako kwa ajili ya utunzaji wa kisima hiki sasa ambacho kimekabidhiwa rasmi kwa wananchi?
Kwanza kama ulivyosema, yani GNN imesikia wito wa mama. Wito wa mama ni kumtua mwanamke ndoo kichwani au kumpunguzia umbali wa kubeba ndoo.
Ndoo kichwani. Ndio.
Sasa ahadi yetu kama serikali, lakini ahadi kama viongozi wa kijamii katika eneo hili, utunzaji wa miundombinu hii sio tu kwamba utalindwa na kuimarishwa, lakini pia utaendelea pale inapokuwa na changamoto. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba miundombinu inalindwa, lakini kwa kweli mradi uwe endelevu uweze kusaidia leo, kesho na kesho kutwa, mpaka hapo tutakuwa tumepata huduma zingine pia.
Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Asante sana.
Labda kabla Niongee na wamama wachache hapa ambao wamekipokea kisima hiki na wako mahali hapa. Wamama wako hapa kwa ambao wa Kigodi hawa wameweza kupokea kisima. Mnasemaje kwa ajili ya huduma hii ya GNN ambayo imeungana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa ajili ya kuweza kumtua ndoo mama kichwani na kumsogezea huduma ya maji mahali hapa Kigodi? Mmepokeaje mradi huu wa maji hapa hiki kisima?
Nashukuru tumepokea salama. Mungu atusaidie kwa kweli.
Wewe unakaa wapi hapa?
Mimi nipo Kigodi.
Na kisima hiki ndo mtakuwa mnakitumia sasa?
Tukiwa tunakitumia sasa milele.
Ndio mmekipokea kwa bashasha kabisa.
Tumepokea kwa bashasha kabisa, kwa mikono miwili.
Kwa hiyo yule mzungu anapongezwa.
Anapongezwa safi sana.
Mungu akubariki. Unasemaje dada hapa?
Tunashukuru kwa kupata visima.
Ndio.
Tulikuwa tuna shida ya maji sana.
Maji yalikuwa ni shida. Mungu akubariki sana. Labda sasa nikupeleke kwa mratibu wa kisima hiki ambaye ni mratibu kutoka GNN ambao wao ndio wamefadhili kisima hiki kuhakikisha kwamba kinachimbwa. Dada Jane yuko mahali hapa. Mungu akubariki sana. Ni nini maoni yako kwa ajili ya kisima hiki? Kwanza mlipata maono gani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mnatatua changamoto kwa wakazi hawa wa Kigodi?
Nipende kushukuru kwa wakati huu. Ni kwamba hili ni swala ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba hatimaye hayawi hayawi leo yamekuwa kama mnavyoona, kisima kimeshafunguliwa na watu wa Kigodi hapa wameweza kupata maji salama kwa ajili ya kutumia. Lakini hii imetokana na hivi tunavyopita tukifikia watu wasiofikika GNN kwa ajili ya kutaka kuwafikia watu na kutatua matatizo yao, pamoja matatizo ya kiroho na ya kimwili. Lakini hili ni tatizo la kimwili ambalo tumekuta katika kijiji cha Kigodi. Ni tatizo ambalo lilikuwa limeathiri watu wengi, takriban watu 800 wanaishi katika kijiji hiki. Lakini leo GNN tunayo shukurani kwa Mwenyezi Mungu na pia tunaishukuru hata serikali yetu ya Tanzania kupitia Mama Suluhu Hassan kwamba kwa jinsi moja au nyingine tumeungana mkono kumtua mwanamke ndoo kichwani au kupunguza hata ile safari ya mama kwenda mbali sana usiku wa manane, hata watoto pia kwenda kutafuta maji. GNN imeweza kuleta maji mahali hapa ili iwe rahisi kwa wananchi wa Kigodi. Kwa hiyo tuko pamoja na serikali yetu na tuko pamoja na GNN kwa ajili ya kufanya mambo kama haya, na si haya tu, tutaendelea. Yapo tena mambo mengine kama shule au kindergarten kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tunaomba Mungu aweze kutuwezesha, na tukiwa na amani kama ilivyo hapa Tanzania inayotawala, tutaweza kukutana na watu wengi ili kuweza kuleta maendeleo katika jamii zetu zinazotuzunguka.
Lakini nikiwa mahali hapa Kigodi Visegeze ambapo kumezinduliwa kisima cha maji na hii taasisi ya GNN imeweza kuungana na wakazi wa Kigodi kuhakikisha na kuungana na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kuweza kumtua mwanamke ndoo kichwani. Na leo hapa kimeweza kuzinduliwa kisima ambacho tayari sasa kinaenda kutumiwa rasmi. Nikitokea mahali hapa eneo la Vigodi Visegese, mimi ni Ima Eze wa Eze TV.